Dabi ya tarehe 8 mwezi wa 3 itaamua nani anachukua ubingwa.
Wao sisi tunawafunga. Yaani acha kueleza maelezo mengi, sisi tunawafunga. Hawana timu. Wale wasipokuwa na refa, wasipokuwa na mchezaji, hawana timu. Kama hawana timu.
Simba.
Hawana. Hivi wewe goli aliyokosa Ateba na Mkwala ile goli la nani, hata mimi nafunga. Mimi tu hivi na tumbo langu mimi nafunga leo. Kamera hii naiambia, yana watu washabiki wa Simba wa Yanga waamini ninachokisema.
Ehe. Mm.
Simba atashika nafasi ya tatu.
Mm.
Klabu bingwa hawezi kucheza mwakati, atacheza shirikisho tu. Kutufunga sisi Simba wasubiri miaka 5 ijayo.
Mm.
Hawana timu.
Mmekuwa mnazungumza miaka 5 ijayo. Inahusiana na utawala uliopo wa kiserikali?
Sisi mimi sitaki kuongeza na utawala. Mimi tu kama mimi
Hiyo mitano nyie Yanga mnasemaga mpaka Mama Samia staafu ndo tunafungwa sisi na Simba. Inahusiana na utawala wa kiserikali, labda mawaziri, wabunge, nini?
Baba, hii nchi.
Usijibu kisiasa. Watu wanakusikiliza. Mtazamaji, mimi nakuulizia swali. Inahusiana na mambo ya kiutawala?
Ni sisi tu nguvu zetu.
Kwa nini mnasema miaka 5 ishi?
Ikiisha tujue atakaye kuja. Naweza kawa wakaja Majaliwa atakubali kufungwa. Sema mara.
Kuna shabiki mwenzenu anajiita shetani wa Yanga. Nyie mna mashetani?
Hatuna shetani, ni yeye shetani, sio shabiki wa shetani.
Linapotumika jina la Yanga kwamba shetani wa Yanga, nyie
Wanakosea tu kuita shetani wa Yanga. Huyo ni shetani wa kwao. Yanga sisi tuna mashetani. Tuna Mungu, tuna imani na tunasali, kila mtu na dini yake popote pale, hatuna shetani.
sasa hampo tena kwenye michuano ya kimataifa. Inaoma kiasi gani Young Africans?
Football iko hivyo.
Usijibu kisiasa.
Nakujibu kabisa kwamba mpira ndivyo ulivyo.
Ukoje? Ninyi mashabiki kuna wakati mlizungumza kuhitaji mcheze na Malaika. Ilikuwa na taswira gani kiimani na kijamii kawaida?
Sio nzuri. Sio nzuri, na yule alipotoka huwezi kusema cheze na malaika. Malaika utamkuta wapi? Utacheza naye utoke naye wapi? Yule tu ni mtu, unajua kila mtu alivyoumbwa na akili yake na fikra zake zilipofikia. Kwa sababu hiyo inaonekana kama unakufuru kwamba watu cheze na malaika. Malaika nani ambaye utakutana naye ucheze naye mpira?
Jibril labda.
Utamkuta wapi bwana? Kauli hizo sio nzuri sana. Maana Mungu akiamua kupiga fimbo akupiga fimbo nzito. Kwa sababu malaika atakuletea malaika. Ndio kama kutuletea malaika Tabora katufunga, tuletea Azam katufunga. Si ndio malaika tulikuwa tunataka?
Kwa Azam walikuwa malaika.
Si ndio tunataka malaika? Basi tumeletwa na Mungu ndio huyo.
Azam malaika, Tabora malaika.
Na Tabora malaika. Haya tumeshafungwa na malaika. Yeye anasemaje tena? Malaika yupi aletewe? Tumeshindwa kuqualify. Kwa hiyo ni mimi binafsi yule jamaa naona kwamba
Kwa hiyo ilikuwa ni pigo. Naam, BMTV Tanzania, karibu tena kwenye habari zetu. Leo tuko na Kibandaumiza hapa. Bro, mambo vipi?
safi bwana, kwema.
Safi, hongera sana kwa namna ambavyo mnakimbizana kuhakikisha kwamba mnarejesha mnatetea uchampioni wenu Young Africans.
Asante bwana, tunashukuru na Mungu mwema, tumerudi kileleni ili turudishe champions wetu.
Kumekuwa na vitu vingi sana ambavyo Young Africans mmestruggle kwenye msimu huu. Watu walikuwa wanaamini kwamba Simba ni akademia, kwamba wana Simba ni akademia, wana wachezaji ambao ni makinda, na wakaamini kabisa Young Africans itakuwa rahisi kutetea ubingwa, lakini ilianza pointi moja moja. Kwanza mlianza mkawa mbele sana, baadaye pointi moja moja, baada ya kufungwa na Azam nyie mkafungwa na Tabora.
Na Tabora.
Kilichofuata sasa ikawa mko nyuma pointi moja. Baadaye Fountain Gate walivyokuja kufanya yao, Yanga mkawa mmeongoza kwa pointi moja.
Yawe moja.
Sasa mpaka sasa hivi mnaongoza ligi. Ilikuwa ngumu kiasi gani kushindana na wenzenu ambao walikuwa wanaonekana ni akademia sana, kwa maana kwamba wachezaji wachanga, vijana wadogo wa Simba Sports Club?
Hamna mchezaji mchanga bwana. Yaani ratiba tu kwamba ni bahati yao kwamba walikuwa wamekaa kwa mbele kwa muda wao, lakini hawana wachezaji wachanga sema kwamba wa sida mchanga kama kitu bwana. Wale wote ni wazee wenzetu. Sema tu unajua ligi huwa tunatuachia muda kwanza wapumzike pale, waone utamu wa pale. Kitu tumeshawatoa, tumerudi kwenye sehemu yetu. Lakini sema kwamba damu changa, hamna damu changa bwana.
Kimataifa hamjafanya vizuri sana. Shida ilikuwa ni
Shida si tuliharibu mwanzo kabisa. Mwalimu Gamondi ndiye alisababisha tusifanye vizuri.
sio kwamba mnamtupia jumba bovu tu.
Timu ilikaa mjini katikati, kila mchezaji atokee nyumbani kwake. Ni kosa sana kwa Afrika, mchezaji atokee nyumbani kwake hawezi kujilinda. Kwa hiyo wachezaji wakaa, yaani fitness hamna, wanachoka haraka hivyo. Kwa hiyo ndio maana tulivyokutana na Tabora na Azam wakatufunga kirahisi. Tumebadilisha kocha, tukakutana na Al Hilal fungwa mbili. Mechi inayofuata tukakutana na USM Alger tukafungwa mbili.
MC Alger, MC Alger.
Mechi ya tatu kama tunataka kujikusanya tujipate, TP Mazembe kutoka 1-1. Mechi ya nne ikaonekana kama tumeshajipata vizuri, wakaja TP Mazembe wakala tatu.
Mkawafunga kwa Mkapa.
Mechi ya tano tukaenda tena kwa Al Hilal kule kwao tukawafunga goli moja. Mechi ya sita Waarabu wakaja tushinda, wakasimama nyuma, tukakosa mbinu mbadala, plan B ikawa hamna, basi tukadraw nao, safari yetu ikawa imeishia hapo. Lakini
Tukirudi hapo, una mlaumu Yanga, mnamlaumu kwamba Gamondi aliweka timu katikati.
Gamondi
Yeye ana jukumu la kuitoa timu ya Victown kuileta katikati ya mji Sinza na kwingineko.
jukumu hilo analo, Yesu ndio mwalimu, anakuambia hawa na amudu ya ngoja.
Iko hivi mazungumzo, tuende taratibu. Kuna watu pia, mtazamaji, ninakuulizia swali ambalo natamani kulifahamu.
Sawa.
Hawa ndo wadau wanachama wa Young Africans. Ukisema Gamondi, Gamondi yeye anahusika tu na mambo ya ufundi kwenye timu, lakini mambo ya utawala, kwa maana ya kwamba kuitoa kempu sehemu moja kwenda nyingine inahusisha asilimia kubwa utawala. Mwalimu kiufundi atawasiliana naye, pengine mazingira sio mazuri kwamba tuipeleke sehemu fulani, lakini uwezeshwaji wa kifedha na miundombinu kuiondoa pale ni utawala. Kwani ninyi hamkujua kwamba timu kama inavunja kambi ya Victown inaenda mjini kwamba madhara yake yatakuwa ni yapi?
Nani mkuu? Tulijua, lakini mwalimu anakuambia mimi ndo nayofundisha timu inapata matokeo, ipate matokeo, anakuuliza swali kama hilo.
Inapata.
Sasa kwa nini unipangie? Acha wakae mjini. Utabishana naye? Ukiangalia unachokitaka mnakipata, utamkatalia? Tukakubaliana naye. Mwisho wa siku tumefungwa moja na Azam. Bwana, matokeo vipi? Sema kuteleza kawaida.
Mpira huu ni mpira
Tumekula tatu, bwana vipi? Hana cha kujibu. Lakini sasa kwa sababu kupiga hesabu mimi ndo mkuu wa benchi la ufundi lote, na nyinyi mnachokitaka mnakipata.
Mkamtoa.
Hamwezi kumwambia bwana hata kama mnakipata hama hapa. Akienda kule kabadilisha program tukafungwa zaidi. Kwa lazima msikilize na yeye. Tumemsikiliza ndo katufikisha pale.
Moja ya vitu ambavyo mtandaoni vilikuwepo, hatujawahi kusikia uongozi wa Yanga unasema kwamba kocha alikuwa anahujumu timu na hizo hujuma zilikuwa zinatokana pia kutoka kwa wapinzani wenu. Najua huwezi kuthibitisha na kwa sababu viongozi hawakuweza kuzitamka bayana, ila sisi watu wa habari tunazipata, ila kwa sababu haijatoka kwenye chanzo sahihi cha club hatuwezi kuisema kama kitu ambacho unafanya defamation. Ushawahi kusikia kitu kama hicho?
Mimi mwenyewe siwezi kuthibitisha, siwezi kukiongelea. Kwa sababu gani? Nitakuwa muongo.
Swali, ushawahi kusikia?
Mitandaoni ipo. Sasa mitandao haizuiliwi na mtu hazuiliwi kusema.
Ipo.
Yaani mimi kwa mfano hapa naweza kusema kwamba Peter na shida fulani, lakini huna hiyo shida. Sisi tunachojua kwamba yule kocha wanatoka Amerika Kusini, kwa watu wanapenda starehe. Kwa hiyo kukaa kule Vikitauni hamna starehe. Akaona huku mjini ni rahisi kukaa kwa starehe zake. Kwa hiyo hivyo ninavyojua mimi kwamba alikuwa anapenda starehe na wachezaji wakaruhusiwa kwenda kutembea mtaani usiku kucha.
Kupata starehe
Mfano namnukuu mbunge Msukuma. Anakuambia sikio, kumbe kuna mechi kesho hajui. Alikaa na wachezaji walikunywa pombe mpaka saa 9. Anakuja kusomewa bili 800,000. Mchezaji anakula bia Kestorati chupa 20 na kesho ana mechi. Tukala tatu. Kwa hiyo analalamika Msukuma.
Kwanza Msukuma si shabiki wa Yanga.
Ndio maana akanalalamika. Asema mimi nikanunulia pombe kijua kwamba sio kesho tuna mechi. Kumbe kesho tuna mechi. Wamekunywa bia usiku ule, nimelipa bili 800,000. Tunaenda kufungwa Tabora tatu. Kwa hiyo maana wachezaji walikuwa
Kwa hiyo naye amechangia kubomoa nyumba.
yeye hakuchangia, yeye alikuwa analalamika.
Ina maana yeye kama shabiki hajui ratiba za klabu yake.
Hakuwa anajua.
Sawa.
Hivi kwa mfano mimi nakutana na Peter hapa sasa. Unasema kunywa. Na mimi nataka kunywa. Afu kesho na kazi ngumu. Tuna kesho.
Kwa hiyo mchezaji ndo alitakiwa aseme kwamba bana kesho nina kazi, hizi mbili zinatosha.
Bwana kesho tuna mechi. Hizi zinatosha kwa kuchangamsha mwili, inatosha hapa niondoke. Lakini kakaa saa 9 anakunywa pombe. Sasa utamlaumu Msukuma? Msukuma hana kosa.
Pamoja na Gamondi kuondoka, bado wachezaji wenu wanafanya starehe.
Hawafanyi sasa.
Taratibu taratibu taratibu.
Sawa. Sasa hivi wanakaa vikitao.
Kuna wachezaji wenu tunasema tu kuwa specific, Aziz Ki ameonekana Dubai, anabalizi na shemeji yetu Hamisa Mobeto, mapicha mapenzi mubashara nini, na mechi tunaelekea kwenye mechi, tunaelekea kuanza ligi baada ya Yanga kuwa ametolewa.
Ligi kwa imesimama. Mechi gani?
Uone hivyo vitu mwalimu labda Gamondi ambaye amewarithisha wachezaji wenu hizo starehe, bado wachezaji wanaendelea nazo.
Yani sasa hivi hawaende kwa sababu gani? Hapo unaposema walipewa mapumziko
Mapumziko ya siku ngapi?
kama siku 4 hivi. 4 5.
Siku 4 ndugu yangu, unaweza ukaenda Dubai ukafanya hawe nani bwana.
Dubai si ndege. Si ndege. Sasa Dubai una umbali gani? Mtu ni chapu hapo, umefika leo leo, unashinda leo kesho.
Na mtoto pale nini fresh.
Sawa. Pale
Sasa umejiweka bize tu, ungekaa Sinza pale unatafuta hoteli kali.
alitoa mawazo makelele yale kwamba Mobeto kamharibu Aziz Ki, sema bwana nitoke kwanza hapa nikapumzike.
Tufanye kweli.
Sio kufanya kweli anafanya, sio kwamba afanye, lakini sio kwa makelele hivyo. Kasema nikapumzike sehemu nile upepo wa tofauti. Akarudi, sasa unamuona akarudi vizuri.
Yeah, anafanya vizuri.
Sasa jamaa akarudi. Mimi nakwambia hivi, huyu kocha aliyekuja tena mwingine mimi simzungumzii kwa sababu sijawahi kumuona. Lakini huyu waliokuwa wanasema mbovu, jamani, kocha Ulamovic.
Yupi Ramovic? Kwanza hapo hapo twende kwa Ramovic. Ninyi Yanga mlikuwa mnawacheka Simba kwamba wanafukuza makocha. Kuna msimu Simba walipiga sijui nani ule, wakapiga nani, wakapiga makocha kama watatu.
Wacheza 10 wachezaji.
Ninyi sasa hivi mna makocha watatu msimu huu.
Hatujafukuza, sisi hatujamfukuza.
Simeachana nao. Na za ndani kabisa. Za ndani kabisa ambazo najua unazifahamu, sema huwezi kusema kwa sababu kwenye vyombo vya habari. Za ndani kabisa kutoka klabuni zinasema kwamba kocha hiyo dili alikuwa nayo mapema ya kuondoka na akawa na ficha kuelekea mechi hiyo, amekuja kuambia tetesi ziko mtandaoni, anakuja kusema saa 10 ndo anathibitisha bana, ni kweli mimi Belouizdad nini nini, hafu naomba kwenye mechi hii nitumie kuaga wachezaji na mashabiki. Viongozi wakakataa.
Wakakata sawa.
Shida iko wapi?
Hamna shida. Mimi binafsi nasema hamna shida. Yule alishakuwa na simtetei.
Ambayo wewe unamtetea.
Na ndio maana kwenye mkataba wake aliweka kipengele kwamba timu yote ikitokea inanihitaji naondoke muda huo.
Naondoka. Utaratibu wa kuondoka.
Sitoe taarifa tu mliruhusu. Na kweli alitoa taarifa wakamlilizi wakatoka. Kwa hiyo mimi simlaumu hata kidogo, na naamini alichokifanya sahihi. Kwa sababu gani alitoa taarifa na Yanga akakubali, tunakupa miezi 6. Ukishindwa kutimiza vitu tunavyovitaka sisi tuna terminate mkataba. Naye akakubali. Kwa hiyo katimiza, lakini katakiwa na sehemu ambako aliwaambia ana haki ya kuondoka. Mimi sioni kwamba ana shida, hana shida. Kafaa vizuri.
Kwa hiyo kocha huyu ulikuwa unamuelewa sana.
Vibaya mno. Wote wanaocheza mpira wa kasi. Tena sio kucheza nyuma, ni kasi mbele.
Lakini hata Gamondi alikuwa anacheza hivyo.
Gamondi kwa kucheza hivyo sasa mwisho wa siku. Hamna, Gamondi sio mbaya. Hakuna mtu anayemlaumu Gamondi. Tatizo tu la starehe. Lakini Gamondi ni kocha mzuri, katuheshimisha, kawapa 5 Simba. Toka tumefungwa 5 Simba 2002, si 2012 ile. Marehemu Mungu amrehemu Manji aligombea kisa ajirudishe zile 5 zilishindikana. Lakini Engineer Hersi alivyokuja akamwambia Gamondi, hao wametufunga 5 tulipize kisasi. Kafunga 5. Mimi sina yani doubt kwamba sisi mbovu. Ni kocha wa maana kweli kweli. Shida starehe na akaa anaambiwa bwana twende Afrika Town, hataki. Kuna siku baada ya kufungwa na yule asingefukuzwa. Baada ya kufungwa na Tabora, rais anamwambia kikao naye akasema siji.
Mimi niliona pale pale mechi anambia bana teacher anamfanyia hivi.
Hilo ndio tatizo lilipoanzia. Mimi wewe umeniajiri na kwambia nataka tuonane na wewe, naambia kwenda zako. Inawezekana kweli ajira ikaendelea.
Haiwezi. Maana yake hajulikani nani mwajiri nani mwajiriwa.
Yaani umekuwa mbabe mpaka mimi naye kulipa. Sasa nikisitisha nani mshahara.
Mimi nakusainia mishahara yako alafu na
Nisema si saini kisemo cha marehemu Magufuli. Yaani mimi nakusainia unakula alafu unanitukana.
kwamba ukatibiwe.
Nikisema si saini.
Utafanya nini?
Kwa hiyo ndio hivyo, mimi naona kwamba ni kosa kubwa zaidi alilofanya yule jamaa kuto Mheshimu mwajiri wake. Lakini alivyomuita angekubali kwenda kumsikiliza, asikilize mawazo ya mwalimu anasema nini, kwa nini hivi, akafuata anachokitaka mpaka leo tungekuwa naye Gamondi.
Sawa, tunavyoelekea kumaliza. Sasa hampo tena kwenye michuano ya kimataifa. Inaoma kiasi gani Young Africans?
Football iko hivyo.
Usijibu kisiasa.
Nakujibu kabisa kwamba mpira ndivyo ulivyo.
Ukoje?
Kwamba kuna kutolewa kwenye mashindano, kuna kuendelea na mashindano. Tumetolewa kwenye mashindano, tunajipanga upya mwakani. Na ndio maana tumekaa nafasi yetu. Hatuwezi kuja kucheza shirikisho. Tukae hapa hapa tuchukue ubingwa, tucheze klabu bingwa mwakani. Tuwe na malengo mengine. Malengo yetu yashaharibika. Malengo yetu mwaka huu tulikuwa tuishie nusu finali. Sio robo wala makundi, lakini yameharibika. Na ukiweka malengo sio lazima yatimie. Kuna baadhi ya sehemu lazima malengo yatakufa. Yamekufa, tunajipanga upya. Kwa sisi tumetolewa, wala tuseme kwamba kwa nini tumetolewa, si tumetolewa kimpira, tumefungwa mechi mbili mfululizo, tumedraw moja, tumeshinda zingine, point hazikutosha. Tumetoka, tunajipanga upya.
Swala la kuambiwa kwamba ninyi mnamaliza calculator mtaani, mlikuwa mnalichukuliaje? Baadaye ilikuwa kama challenge fulani.
Ni nzuri, na bila kuwa na calculator huwezi kupiga hesabu vizuri. Tulipiga hesabu zikaenda vizuri, Hazikutosha mwisho, lakini hesabu zetu zilienda vizuri.
ila hazikutosha.
Tukamfunga Mazembe, tukamfunga Al Hilal. Mechi ya mwisho calculator tukaibiwa. Tukashindwa kupiga hesabu vizuri.
Ninyi mashabiki, kuna wakati mlizungumza kuhitaji mcheze na Malaika, mmoja wa mashabiki wenzenu. Kauli kama hiyo tunajua sisi sote mtazamaji, dunia hii kila mtu ana dini yake. Mimi ninayo, pia Kibandaumiza nayo. Ilikuwa na taswira gani kiimani na kijamii kawaida?
Sio nzuri, na yule alipotoka huwezi kusema cheze na malaika. Malaika utamkuta wapi? Utacheza naye utoke naye wapi? Yule tu ni mtu, unajua kila mtu alivyoumbwa na akili yake na fikra zake zilipofikia. Kwa sababu hiyo inaonekana kama unakufuru. Kwamba watu cheze na malaika. Malaika nani ambaye utakutana naye ucheze naye mpira?
Jibril labda.
Utamkuta wapi bwana? Hivyo vitu ambavyo ni yule aliamua tu, kwa sababu tulikuwa kila mtu anayekuja anafungwa, akaona kwamba hakuna mtu wa kutufunga, labda tutafute malaika, lakini hakuwa sahihi sana. Na mimi hiyo pia watu tuliona kwamba huwa kumpata kumuonya kauli hizo sio nzuri sana, maana Mungu akiamua kupiga fimbo akupiga fimbo nzito. Kwa sababu malaika atakuletea malaika, ndio kama kutuletea malaika Tabora katufunga, tuletea Azam, si ndio malaika Si ndio tunataka malaika.
Kwa Azam walikuwa malaika.
Basi tumeletwa na Mungu ndio Tabora malaika.
Azam malaika, Tabora malaika.
Haya tumeshafungwa na malaika. Yeye anasemaje tena malaika yupi aletewe? Tumeshindwa kuqualify. Kwa hiyo ni mimi binafsi yule jamaa naona Pigo, alikosea sana.
kwa hiyo ilikuwa ni pigo. Maana kuna laana ilitengenezwa.
Huwezi kusema
Kuna shabiki mwenzenu anajiita shetani wa Yanga. Nyie mna mashetani?
Hatuna shetani, ni yeye shetani. Sio shabiki wa shetani.
Linapotumika jina la Yanga kwamba shetani wa Yanga, nyie
wanakosea tu kuita shetani wa Yanga. Huyo ni shetani wa kwao. Yanga sisi tuna mashetani. Tuna Mungu, tuna imani na tunasali, kila mtu na dini yake popote pale, hatuna shetani.
Kumradhi mtazamaji, kuna vitu vinachekesha. Unajua naongea na Kibandaumiza hapa, jaribu kutoa yaliyo ya moyo. Kikubwa huyu bwana huwa ni muwazi. Kuna vitu ambavyo mlianza kuzomea, mnawacheka Simba kwamba hiki kichaka cha kuwa kwamba club namba 6 barani Afrika kwenye 10 bora Simba wamo, tunataka tukipige tukae juu yao kabla hamjacheza mechi.
Sawa.
Mnahisi ilikuwa ni kauli ambayo pia Mungu aliona kwamba sasa
Mungu hapo Mungu hana lawama wala hahusiki, tulishinda tukipiga kile kichaka. Maana ndio kichaka chao. Wao sisi tuko sita kila kwenye Afrika, si nini? Lakini tungekipiga kile wangekuwa 8 huko, sisi tungekuwa 5. Kichaka kile kingeshakufa. Lakini nakwambia, naahidi hapa mbele ya kamera zako, mwakani kichaka sisi tunakifyeka. Hawana timu si ya kutusumbua. Hawachukui klabu bingwa na wataendelea kucheza shirikisho.
Sisi zinaenda timu mbili huku mbili huku, tuna nafasi tena.
Yeye nafasi yake ni ya tatu.
Kwa hiyo ya pili mwaka huu nani?
Azam atakuja tu.
Serious?
Amini kwamba tuko hapa, utakuja kunikumbusha mbele ya kamera.
Waambie watazamaji, ehe.
Kamera hii naiambia, yana watu washabiki wa Simba wa Yanga waamini ninachokisema.
Ehe.
Simba atashika nafasi ya tatu. Klabu bingwa hawezi kucheza mwakani, atacheza shirikisho tu. Hana timu ya kucheza klabu bingwa Simba.
Sawa kabisa. Mtazamaji wa BMTV Tanzania, tuko na Kibandaumiza, tunazungumza michezo. Tunapokwenda kumalizia, kuna vitu ambavyo unahisi ushawahi kujuta kuishabikia Yanga? Kuna kipigo ushawahi kupigika ukatoka pale kichwa kinachemka?
Mechi moja tu katika maisha yangu mimi, kwanza hakuna timu naichukia duniani kama Simba.
Tafadhali bwana.
Amini kwamba
Kwa Tanzania wenzio.
naichukia, wana maneno. Hakuna timu yenye maneno duniani kama Simba. Ala, waongoze ligi hapa. Hapa tulikuwa tukishinda, sema hata mkishinda mko pale pale. Kama baskeli si ya kunoa visu.
Mlikuwa mnakaa pale kileleni kama status ya WhatsApp, masaa 24 wanatoa.
Unaona kauli zao hizo? Sasa wale watu mimi nawachukia.
Wanasema hivi.
Sasa kuna mechi tu moja pia nilishuhudia mwanzo mwisho, watufunga 4-1 ya FA. Niliumia sana ile.
Balama anafunga goli moja.
Alikuwa Fesali.
Alikuwa nani? Ni Faisal ile moja alifunga.
Alikuwa Fesali mmoja alifunga Fesali. Niliumia sana ile mechi kufungwa 4 na hawa jamaa.
Kweli?
Kabisa. Yaani kwanza nilitaka kupotea da.
Dar es Salaam.
Sielewi niende wapi.
Maana yake ulienda na matokeo.
Huwezi kuona matokeo ya mechi kama ile. Ila matokeo yale sikutegemea kufungwa 4, kufungwa 1 2 sio kesi. Kufungwa 4. Ile iliniumiza sana, alafu unatolewa. Yaani 4 alafu unatolewa kwenye mashindano. Hii iliniumiza mno. Yaani tembea kwenye gari sikuongea, nakumbuka niko kwenye gari nililala mpaka Dodoma. Wameshuka zangu Morogoro kula njaa yumi. Niliumia mno ile mechi kabisa.
Dabi ya tarehe 8 mwezi wa 3 itaamua nani anachukua ubingwa.
Wale sisi tunawafunga. Yaani acha kueleza maelezo mengi, sisi tunawafunga. Hawana timu. Wale wasipokuwa na refa, wasipokuwa na mchezaji, hawana timu. Kama hawana timu.
Simba.
Hawana. Hivi wewe goli aliyokosa Ateba na Mkwala ile goli la nani, hata mimi nafunga. Mimi tu hivi na tumbo langu mimi nafunga leo. Sikosi. Sasa kuna mchezaji pale. Vile walivyokuwa kwa pungufu, wale wangepungua kwa Yanga, tungeshinda hata goli 3 muda ule. Nakwambia kweli. Ile timu yani isiposaidiwa na marefa, wasipo wawini wachezaji wa timu pinzani, hamna timu.
Kuwawini vipi sasa? Nyinyi si mna hela, mwape hela, mwape bonus ya kutosha.
Sisi kwetu hawawezi, naongea matimu mengine ya chini huko. Sisi kwetu hawezi kuwawini wachezaji.
Kwenye dabi wale wengine timu zingine hazihusiki, maana yake ni nyinyi tu na Simba mnache.
Kwa dabi sisi hawana kumwini refa mchezaji yoyote hawana.
Unatuambiaje? Unatuhakikishia vipi? Huo uhakika unautoa wapi?
Wale yani nakwambia uhakika timu ile kutufunga sisi. Kutufunga sisi Simba wasubiri miaka 5 ijayo. Hawana timu.
Mmekuwa mnazungumza miaka 5 ijayo. Inahusiana na utawala uliopo wa kiserikali?
Sisi mimi sitaki kuongeza na utawala. Mimi tu kama mimi
Hiyo mitano nyinyi Yanga mnasemaga mpaka Mama Samia staafu ndo tunafungwa sisi na Simba. Inahusiana utawala wa kiserikali, labda mawaziri, wabunge, nini?
Baba, hii nchi.
Usijibu kisiasa. Watu wanakusikiliza. Mtazamaji, mimi nakuulizia swali. Inahusiana na mambo ya kiutawala?
Ni sisi tu nguvu zetu.
Kwa nini mnasema miaka 5 ishi?
Ikiisha tujue atakaye kuja. Naweza kawa wakaja Majaliwa atakubali kufungwa.
Oho.
Mfano.
Kwa maana yake nyie
Majaliwa ndo shabiki wa Simba anafahamika. Au waliopo sasa hivi.
Kama Bashungwa, kama Mavunde, kama Mwigulu.
Kama walio kama Mwigulu wanafahamika.
Kwa nini unamsema Majaliwa pekee?
Sasa huyu aliyopo hatujui anashabikia timu gani. Yuko katikati. Ndio maana tunashinda.
Nani yuko katikati?
Mama Samia.
Au unataka tukwambie yuko timu gani?
Hamna. Uniambie.
Mimi sio msemaji wa kurugenzi ya Rais Ikulu.
Nithibitishie, mimi sijui. Mimi najua Samia hana timu.
No, rais tuweke tu clear, rais ni wa wote. Ndio maana kuna goli la mama, ana support timu zote.
Na ndio maana nasema kwa sababu
Mnapoenda kucheza mechi za nje kama ratiba ya ndege haiko vizuri, anawapa wote.
anatoa. Ndio maana nasema kwa
Ingawa kuna safari mlishindwa kwenda wote, mnashindwa kupanda ndege moja kwenda Algeria, si tatizo gani ninyi watani?
sawa. Walikataa wale wadogo zetu, walisema hawataki kupanda ndege yetu.
Kwa hiyo nakanusha kwamba mnavyosema miaka 5 Simba haiwafungi, haihusiani na mambo ya kiutawala.
Rais aliyopo haihusiani. Rais aliyopo yeye na timu zake zote, atakayeshinda sawa. Kwa hiyo ukipata hicho mawaziri wapo wengi tu.
Ila mawaziri
Waziri mkuu Simba anafahamika, wala sio majungu. Sisi tuna Mavunde, tuna Mwigulu, hatukatai. Mawaziri wapo.
Mheshimiwa Bashungwa.
Wapo watu katai.
Kuna ishu ya uraia wa Singida Big Stars. Mmiliki wa Singida Big Stars Mheshimiwa Mwigulu, kila mtu anafahamu ni mwananchi, ni si mjumbe, mwanachama, lakini moja ya vigogo wa Yanga.
Sawa. Anani yule wa Yanga yumo.
Na Simba wamekuwa wanalaumu kwamba ukiona kitu kinafanywa na yeye anaoita nyuma mwiko, mimi sijui ni watu gani, kwamba ujue mnufaika ni Young Africans.
Sawa, sisi wenyewe kufungwa tufungwa ni Yanga.
Ishu ya uraia hii na usajili wa wachezaji wa mikopo, kwamba Singida imemsajili goalkeeper kwamba kwa maelewano na Yanga wamewataja.
Unaweza kunithibitishia mkataba wao kwamba wengine Yanga?
Amesema Masanza. Masanza amesema kweli, mimi siwezi kukaa hapa kwenye media ya kwetu BM tuseme uongo.
Kama
Nyie mna vinasaba vipi na unufaika wenu unakuwaje?
kama
Yaani kwa ukweli, mimi nakujua wewe ni msema kweli.
ngoja nikwambie kitu kimoja. Duniani kote watu wanatembea wawili wawili. Inawezekana.
Jinsia tofauti, lakini kama watu wanatembea wawili wawili
Jinsi inaweza kawa umezaliwa mapacha.
kama sio mapacha wanaoenda wawili wawili, si wapenda nao bwana.
Wewe sawa. Sasa inawezekana unachokisema kweli kwamba yule kaja kwa mkopo kwa ajili ya Yanga. Sawa. Tumeona si nafasi bado zimejaa, wale wana shida ya mchezaji tumewakopesha kama wao walivyotukopesha Mwenda. Kuna nikikopa mchezaji kwa mtu ni dhambi? Wao walimkopesha Ndemla kwa Mtibwa. Kwa hiyo wao nao walikuwa na
Watu gani Simba? Okay.
walimkopesha Ndemla, kama wachezaji watatu wanne, kaenda Mtibwa. Kwa hiyo ni dhambi kukopa mchezaji kwa mtu?
Ina afya gani kwenye michezo hizo?
Afya nzuri kwa sababu gani?
Mko ligi moja, taratibu, mko ligi moja, mnapeana wachezaji, mchezaji wao anatoka huku, kuna mechi mnakutana wenyewe, alafu mdhamini ni mmoja.
Mdhamini maana yake nani?
Mdhamini kwa maana kwamba anaweza support hizi timu, maana kuzipa fungu. GSM ana supply kits.
GSM sio mdhamini wa Yanga.
Ni nani?
Mfadhili tena kwa ajili ya jezi tu.
Sawa, haya, mfadhili mmoja wa jezi.
Sasa sisi sio mdhamini wetu. Mdhamini wetu sisi SportPesa kwenye ligi ndio mdhamini wetu.
Na mnavovaa GSM hapa ina maana gani?
GSM hapo kwa sababu ya jezi yake anatangaza biashara yake.
Sawa sawa, pia nawapa na nani? Na Singida.
Singida yu ndo mdhamini, ndio maana awekwa hapa.
Huoni kuna shida ya ushindani kwenye nani?
Hamna shida. Nakuuliza swali moja. Azam mdhamini wa timu gani?
Azam, kwa maana ya Azam Company wanadhamini ligi yote.
Wana timu hawana timu?
Wana timu.
Inafungwa na wengine au inashinda kila mechi?
Tofauti ya Azam sasa hawana vile vinasaba vya moja kwa moja.
Wewe ndio unasema.
Mimi naulizia watu, mimi sipo hapa kuzungumza mambo yangu.
Ngoja sasa nakuuliza nakuuliza swali. Azam imetengenezwa ili ishiriki ligi ichukue ubingwa ifanye nini?
Ya, ikompiti ikiweze chukue.
Kama Azam ndo kadhamini ligi yote, anashindwa vipi kuwachukua wale anayopenda wafungwe na timu yake ili iwe bingwa?
Yote kwa yote Chipogolo, mimi ndo niko kuhoji.
Kwa sababu wewe unauliza swali ambalo jibu lake ndio hilo.
Wala zungumza. Twende. Haya ndo maswali yaliyoko nyuma.
Sawa.
Kuna issue ya uraia wa wachezaji. Ikitokea wale wachezaji watatu wanaenda Yanga.
Si utakuwa usajili kama usajili mwingine, kwa maana tulivyomchukua Mwenda kumsajili, tumemchukua labda Dube kutoka Azam, ni usajili. Inawezekana wale wameshindwana, tumefika bei, tumewanunua. Ni kawaida kwenye
Huoni kama kuna mpango nyuma yake?
huo mpango unapangwa na binadamu ambaye wewe unaweza kusema na wengine ambao wanataka kusikiliza maneno yangu haya. Lakini kumsajili mchezaji kwa mfano hapa Dodoma Jiji katolewa mchezaji mmoja anaitwa nani dogo, kaenda Azam, Shafi. Kwa hiyo ina maana na ule ni mpango kwamba Dodoma Jiji Azam amemchukua, ni dhambi.
Zidane Sereri. Ile biashara imefanya.
Na sitafanya biashara na Singida na biashara
Biashara ya kila mwaka. Faisal katoka Singida kwa simu moja tu. Kaenda. Nani katoka huyu nani muda. Baada ya kutoka huko walikuwa wanasubiri taratibu bwana.
alienda Azam.
Anatakiwa kwenda Simba, Simba kama tutakupigia. Ile simu ile wanapigia Simba waje kumpigia kwa taarifa za chini chini. Simu moja tu bwana, nenda Yanga pale. Nani kina Metacha hao wanaendaga wanapishana pale Yanga kutoka wapi Azam nani Singida ni kitu cha kawaida.
Biashara yote ni ngoja, biashara yote
Vinasaba hivi vina afya kwenye mpira. Unajua kuna muda malalamishi yanakuja kwa mazingira kama, siwezi kuwahukumu viongozi, ila tunazungumza yaliyo ambayo tunaishi nayo.
na siku zote biashara unafanya na mtu ambaye unapata faida naye anapata faida, hapati hasara.
Tunapokwenda kumalizia sasa.
Mimi ngoja nimalize kwanza ili nikusawazishe. Kufanya biashara na Singida sio dhambi.
Yanga kufanya na Singida.
Sio dhambi. Hata Simba wakitaka kufanya biashara sio dhambi. Ni makubaliano, yani mtakao kukubaliana. Lakini sasa ukisema kwa unafanya biashara na Singida mimi nakuja kuhojiwa kwako kila siku.
kila wakati,
Au unanipa hela?
Tafadhali mtazamaji, jamaa anaamua kulibana kwenye kona bwana, tafadhali bwana. Kulingana na mwenendo sasa wa ligi, kulikuwa na malalamiko sana ya waamuzi wanachezesha mechi mfululizo kwenye timu moja, na hii inatokana labda na maamuzi. Kuna wakati penalty zinatolewa na zingine penalty zinaachwa. Unalichukuliaje jambo hili? Na ninyi mmekuwa mnalalamika sana Young Africans kwamba kuna mwamuzi mmoja amechezesha sana mechi za Simba na kuna wakati alisafiri na Simba inatajwa kwenye ndege moja kwenda Tabora. Ninyi mnapata wapi guts za kuleta hizo?
Tuna pale tunaona, unajua macho, unajua bahati nzuri hii Tanzania sasa hivi imeshatanuka. Nyinyi hapa mnaporekodi sio wewe peke yako. Na uwanjani kamera zipo nyingi. Yule refa anapochezesha tunamrekodi, anaenda kwa rekodi, akaenda uwanja ndege, kiana pale ndege wanamuona. Kwa hiyo vitu ambavyo viko wazi sasa hivi, nchi iko huru, watu wako wazi wanaona. Na ukiangalia yule refa hivi wewe anachezesha leo hapa kwako. Kesho atakuchezesha tena Ihumu hapo, wewe mwenyewe unacheza na mtu mwingine. Kesho kutwa unatoka hapo unaenda Babati na wewe mechi zilizopungua 3 4. Ile ni sio sawa. Japokuwa anasema Arajiga akachezesha mechi 5 za Yanga. Sio mfululizo. Anachezesha leo
katika marefa zaidi ya 100. Anachezesha mechi 5 za Yanga peke yake.
Hapo 100 Tanzania. Alafu hamna marefa bora kama Arajiga.
Na mimi namkubali sana jamaa.
Yule refa kweli kweli.
Yaani mimi namkubali. Yaani hapa Tanzania
hamna refa kama yule.
Ni mwamuzi nikisema hamna, lakini miongoni mwa waamuzi wazuri.
Hamna.
Kuna Elisasi pia mzuri.
Hakuna refa pale, hakuna refa.
Hivi Kayoko yuko wapi?
Dar es Salaam kwa Mbagala.
Sasa nyewe mmemstaafisha kabisa.
Sio sisi, TFF na bodi ya ligi.
Sasa mechi yenu bana.
Anayepanga marefa nani?
Ina maana Kayoko mnamisi sasa.
Sisi hatumisi refa yoyote, yote atakayechezesha sasa.
Sasa tunaongea tu.
Ile mechi waliwaambia achezeshe Arajiga, Simba akamkataa. Wao ndio akachagua Kayoko.
Nani alichagua?
Simba.
Unaweza kunithibitishia?
100%. Kayoko, ngoja nikwambie. Kayoko ni mtu ambaye mgomvi kwanza. Mgomvi sana.
Mkono anaweza sasa.
Mgomvi wa uwanjani, sio ngumi nje. Nilikaa siku moja na Shwaboi na Fesali. Wanasema kwamba Kayoko ni ana matusi sana. Yaani ukimfuata unakutana na tusi. Na anakutishia kadi. Sasa huyu refa mtu kama sasa wao wakategemea kwamba kwa sababu sisi Aucho mzee wa kupaniki. Unajua kwamba akichezesha yule Aucho akikutwa mara mbili atapaniki, atapewa kadi nyekundu, atapata nafasi. Sisi tulivyojua yule tukamuita Aucho, bwana yule refa ni mgomvi. Jitahidi usisogeleane naye. Akamudu mchezo.
Kwa Aucho kwenu ndo mtata.
Dakika mbili mbele hata ngumi anakupiga. Nakumbuka Aucho ni mgomvi. Yaani mgomvi kweli kweli. Nakumbuka kuna mechi na Azam tumefungwa. Alikatwa kwa nyuma na mchezaji. Si kwa si Mtasingwa si nani.
Alimfuata balaa.
Alidakwa tu na Fesali. Asingedakwa na Fesali kwa ngumi. Fesali kwa sababu anamjua, amecheza naye, akakimbia akamkumbatia, akamshindilia chini pale pale. Mpaka kapoa, hasira imeisha. Ikaisha. Lakini ni mgomvi, hapendi mtu kufanya vibaya. Hata wachezaji wenzake wanamjua hilo.
Sawa kabisa. Kwa kifupi Kayoko soka lina misi, sio?
Sisi tunamisi, hatuna shida naye. Kwa sababu
Yanga mnamisi Kayoko.
Sio Yanga. Soka lina misi Kayoko. Alafu kiuliza hivyo, sisi refa yote anachezesha. Sisi tulishawahi kupigwa mawe na refa akachezesha mechi zetu mfululizo 4.
Mlipigwa mawe wapi?
Sio mawe ya kupigwa na mawe kabisa, yaani mawe na refa. Kila anapoenda.
Mnashinda.
Tunafungwa. Na penalti tunapata penalti tunanyimwa. Simtaji jina yule refa sababu ni rafiki yangu sasa hivi sana. Yaliishaga yale maugomvi mimi na yeye. Kachezesha Iringa, kachezesha Singida, kachezesha Mwanza. Yaani hivyo unavyoenda
Wakati wa Lipuli ikiwa inacheza, sio?
Tumekula mbili Lipuli, tukaenda kupigwa moja Singida. Na huyo refa huyo mmoja.
Mmoja.
Refa huyo huyo simtaji jina, huyo huyo mmoja. Lakini mwisho wa siku tukaunda tume kabisa, Mungu atusamee.
Mumaliza naye.
Tufanye kitu cha mimi nikiwemo.
Sasa hiyo haitakiwi na
Mungu anisamee. Mwisho wa siku amsi nani itokee, na haiwezi kutokea.
hatutamani kwamba
Baadaye nikamfuata nikaongea naye kindugu kabisa. Bwana vizuri, sasa hivi rafiki na tunapigia simu, hawezi kuisha siku mbili asinipigie simu.
akakuelewa.
Ni ndugu yangu bana, ama mpira. Najua kuna kitu ulikuwa unakifanya kutokana na, lakini sasa sisi ndio furaha yetu.
Ubaya ubwela unaofaa.
Ubaya ubwege si hujui sana, lakini hawana lolote. Mbona tumeshawapasua, tumekaa juu yao ubaya ubwege wao, watu hawatusumbui sisi, yani ubaya ubwege wao huo, ubaya ubwege wa kununua marefa ama wachezaji hawatusumbui. Acha waendelee kununua wachezaji wao, sitawafurahisha tarehe 8. Ubaya ubwela, ubaya ubwege.
Okay.
Ubaya ubwela ule ubaya ubwege. Ubaya ubwela ni kudhulumu, kutapeli, kwamba ubaya ubaya. Hata kama uko kwenye uzuri wenyewe kuja na ubaya. Ndio kimewashinda Babati.
Ubaya ubwela.
Wameenda na ubaya ubwela umechemka. Babati yametulia wale wenzetu wa Fountain Gate na wacheza mpira mzuri sana. Kuna kijana wangu kabisa pale.
Nani?
Anaitwa Dan Jolam. Kijana wangu kabisa.
Mgeveke. Nani?
Dan Jolam, sio mgege.
Dan Jolam.
Hapa bado kwa Mvumi hapa. Kacheza Sianga, kacheza Gwasa. Kutoka hapa kaenda kupandisha na Mungo. Mungo akafanya uhuni, hawakuendelea naye.
Sawa, tunapokwenda kumalizia sasa. Faisal bado ana nafasi pale Yanga.
Anayo kubwa sana.
Sogeza mic kidogo. Ivute.
Anayo kubwa sana sana, anarudi.
Hapo. Anarudi. Kwa hiyo mkishamuuza Mzize na mnamuuza Mzize na Aziz Ki, Faisal na Sila mnamchukua.
Wake Azizi Faisal anakuja kukaa nafasi kabisa. Yanga wakitaka lao, Yanga wananongwa, wakitaka lao hawakuachi.
Oh.
Washakaa naye, washaenda kwa mama yake, mama yake kashakubali. Kale sasa hivi kishakaa kwenye mstari. Tunasubiri tu ligi iishi. Si ndio msimu wake unakuwa mwisho. Anarudi. Na anafuata.
Mnamchukua. Azam akikataa.
Watakatana na ligi, hana mkataba tena. Si ndio msimu wake wa mwisho.
Simba nao akiweka ubaya bwela.
Simba hawana nguvu, Simba hawana hela, hela kutajiri hesabia mfukoni. Mimi siwezi kumhesabu Mo tajiri. Tajiri wa mpira ni GSM. GSM akiamua chake akisema hata bilioni 8 anatoa. Wala hata hawajiulizi. Simba Mo anahesabia hela mfukoni kama mimi ambaye namiliki na ndio maana Simba
Ushamuona ndugu yangu. Unajua si nani mtu kwa sababu hayupo hapo. Ushaona anahesabia hela mfukoni.
baba Mo ni bahili.
Kwa hiyo unavyomfahamu. Basi hayo ni mambo binafsi tu. Tumalize. Chama alizungumza kwamba anatamani kurudi Simba. Aje astafie Simba.
Siyasikia.
Ikitokea kuna timu anataka kustafu soka Bongo, ataipa nafasi Simba. Nyie ndo waajiri wa Chama. Nyie mnachukuliaje?
Sikasema enda kustaafu, akachukua pension, lakini kama anataka kucheza mpira acheze kwanza Yanga. Sasa mtu kama anaenda kuchukua pension sehemu nishajua kwamba pale kuna hela yangu naenda kuchukua, utamzuia? Acha akachukue.
Ndio majibu yako.
Sasa kasema anataka kustafia Simba. Maana yake ndo pension yake iko pale. Katumikia sana Simba, acha rudi. Lakini kama anataka kucheza mpira wa mafanikio atabaki Yanga.
Mafanikio yapi Chama hata hajaenda robo finali ambayo ameizoea akiwa Simba. Sasa hivi ameishia.
Robo finali sio mafanikio. Kwa sababu umefanikiwa nini pale kwa robo finali?
Nyie Simba mnaita mwaka robo. Nyie sasa hivi wanaanza kuita mwaka kundi.
Siku mwaka mmoja tungerudia makundi zaidi ya mara tatu ndo atuite hivyo, lakini si mara ya kwanza.
Ndio mngekuwa mwaka kundi.
Mara ya kwanza tumeenda robo finali, mara ya pili tumeishia makundi, mara ya tatu tutaenda finali.
Neno lako la mwisho kwa wanayanga wanakutazama ni lipi, labda au una ujumbe gani kulingana na mwenendo wa timu yako?
Wana Yanga wenzangu wote Tanzania nzima, mimi niwakumbushe tu kinatakiwa tulipe ada ili tuwasapoti viongozi wetu wasife moyo, kwa sababu ili upate mchezaji mzuri kama Aucho lazima uwe na pesa. Ukiwa huna pesa huwezi kumbakiza wala ziki. Cha msingi ambayo wote hamjalipa kadi mlipe ada, na ambaye hamjakata mkate mambo yaendelee. Na kingine kikubwa zaidi, tumeshaongoza ligi. Kuongoza ligi ni mtihani. Haya ubaya ubwege wanakuja, wana mambo yao ya kibwege. Kwa hiyo tukaze msuli tukachukue kombe letu. Cha msingi zaidi nakukumbusha, kadi watu mlipe ada. Ada ni muhimu kuliko maelezo mengine. Tuwasapoti viongozi ili tupate wachezaji wazuri. Mnasema juzi baadhi ya mashabiki mlimuomba injinia kwamba mnaomba mpate mbadala wa Aucho. Kupata mbadala wa Aucho ni pesa. Ili apatikane mtu kama Aucho ni pesa. Bila pesa hatuwezi kupata mtu kama Aucho. Tumepata Aucho Yaani Aucho tumepata ni rubi ile jiwe la maana ile la mabilioni. Watu uone akiingia uwanjani timu inatulia kweli kweli. Tukipata mtu kama yule ni kazi kubwa, nataka watu watulie na pesa iwepo. Kwa hiyo tulipe ada, wanachama wa Yanga tulipe ada. Langu hilo, tulipe ada.
Asante sana.
Asante.
Na mtazamaji wa BMTV Tanzania, tunamaliza hivyo. Tulikuwa na Kibandaumiza, shabiki na mwanachama wa Young Africans. Amezungumza mambo mengi sana kuhusiana na mwenendo wa timu yake. Ifuate BMTV Tanzania kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na X, Twitter zamani. Website yetu ni bmtvtanzania.com. Asante, mimi naitwa Peter Luse. Nyuma ya kamera alikuwepo Kastori Elias ambaye alikuwa DOP wa kipindi hiki. Shut up.